Taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, vilevile tunaendelea kupiga darubini maeneo mbalimbali humu nchini, Nakuru, Githurai, Kiambu, kote Kisii, kule maeneo ya Machakos, na anaarifiwa hivi sasa tuelekee maeneo ya Machakos tusikilize na kuweza kujionea taswira iko vipi. Mwandishi wetu Nicholas Mbai yupo katika eneo hilo. Nicholas, hali iko vipi? Hebu tupe taswira.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa ni katikati ya mji wa Machakos. Kwa kawaida mahali niliposimama hapa ndipo huwa katikati ya maandamano wakati ambapo kuna maandamano, lakini hii leo maafisa wa polisi wameonekana kutumia mbinu tofauti na za awali, ambapo leo wameimarisha usalama hapa katika lango la kuingia mjini Machakos, ambapo majira kama haya tayari waandamanaji huwa wamefika kwa wingi. Lakini nilipokuwa nikitembea katikati ya mji huu kuanzia kwenye kituo cha mabasi cha mjini Machakos, ni kwamba shughuli chache tu zinafanyika. Kwa mfano katika kituo cha mabasi cha Machakos kumekuwa na abiria wachache sana na pia magari machache sana ambayo imekuwa yakibeba abiria. Vile vile kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha tu kwamba maafisa wa polisi kuanzia nyuma hapa kuliposimama na mwendesha bodaboda kwamba maafisa wa polisi tayari pale wameweza kuimarisha doria. Upande huu mwingine pia katika barabara ya kwenda mjini Wote, upande wa pili ni barabara ya kwenda mjini Wote kutoka Machakos town, na barabara hii pia leo haina shughuli nyingi kama ilivyo kawaida. Kwa barabara hii huwa na shughuli nyingi sana, lakini leo ukitizama kwa mbali maafisa wa polisi utawaona baadhi ya maduka yameweza kufungwa upande wote huu, ishara tosha kwamba wananchi wameweza kuogopa kuja hapa kuendelea na biashara zao za kawaida, isipokuwa ni magari machache tu yanapita. Upande huu mwingine katikati ya barabara kuingia mjini Machakos, hapa katikati wa hii barabara ni kwamba upande huu mwingine ni barabara ambayo inaelekea eneo la sokoni kutoka mjini Machakos, na barabara hii kuelekea eneo la sokoni kufikia sasa haina shughuli ambazo zinaendelea, maanake tayari kundi la vijana upande ule kule chini kabisa tayari walikuwa wamewasha moto na pia walikuwa wameanza kuandamana pale ambapo makabiliano baina ya maafisa wa polisi kuanzia majira ya saa 3 asubuhi yalikuwa yameanza na kupelekea kufungwa kwa biashara nyingi hususan katika soko la Marikiti eneo la Glocon ambalo kuwa ni soko kubwa hapa mjini Machakos tayari limeweza kufungwa kutokana na kundi la vijana ambao wameweza kufika pale na kuanza kukabiliana na maafisa wa polisi ambao wanadumisha doria. Vile vile katika barabara ya kwenda Kitui upande wa nyuma ukitoka pale sokoni pia shughuli zimeweza kutatizika kwa njia moja kutokana pia na kundi la vijana na kukabiliana baina yao na maafisa wa polisi. Upande huu mwingine ni barabara ya kuelekea eneo la Matuu kutoka hapa mjini Machakos na eneo la Matuu, eneo la Kangundo. Vile vile kama unavyotizama barabara hii ni kwamba magari ni machache sana tu, ni waendesha bodaboda ambao wako hapa ili kuweza kuendelea shughuli zao za kawaida, lakini barabara hii pia huwa na shughuli nyingi, lakini kufikia sasa ndivyo hali ilivyo, ni kwamba hakuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea katika barabara hii. Basi hivi ndivyo hali ilivyo mjini Machakos, ni kwamba tayari waandamanaji upande wa sokoni washaanza maandamano, wamekabiliana maafisa wa polisi, polisi wamejaribu kudumisha usalama, lakini kwa kawaida hapa tuliposimama hapa ndio kitovu cha maandamano. Kufikia sasa hakuna maandamano ambayo imeweza kufanyika katika siku hii ya Sabasaba, labda pengine iwapo yatatokea masaa ya baadaye, lakini kwa sasa hali ni tulivu, japo maduka yamefungwa na hakuna biashara ambazo zinaendelea kwa sasa. Hiyo ndio taswira kamili ilivyo katikati ya mji wa Machakos. Mimi ni Nicholas Mbai, naregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Naam, mtazamaji, ndo taswira ambayo tumeipata kutoka Machakos. Mwandishi wetu Nicholas Mbai akituarifu ni yepi yamejiri na ni yepi ambayo yanatarajiwa kujiri kadri muda unavyozidi kusonga. Na tunaona picha za moja kwa moja kutoka Kitengela, Nakuru, na tunaona kwamba hali ndo hiyo, maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria huku baadhi ya vijana wakijitokeza kuandamana. Na vile vile tumeona kwamba katika eneo la Nakuru maafisa wa polisi wamewarushia vijana vitoza machozi ili kuwatawanya wakati ambapo walikuwa wakiandamana. Na ndo maswala hayo ambayo tunazidi kukujuza, ikizingatiwa kwamba ni miaka 35 baadaye. Ikumbukwe Sabasaba ya kwanza ilifanyika mwaka 1990 tarehe 7 mwezi Julai, wakati ambapo viongozi wa wakati huo walikuwa wanatafuta uhuru wa uchaguzi na vile vile kwa kutumia mfumo wa vyama vingi, na tumeweza kuona kwamba hilo liliweza kuafikiwa. Hivi sasa vijana wa kizazi cha Gen Z Wanatafuta uongozi bora, uwajibikaji kutoka kwa viongozi ambao walichaguliwa ili kuweza kuhakikisha taifa linaendeshwa kwa njia ambayo inafaa zaidi. Mtazamaji, ndo matukio na vile vile matokeo ambayo tunazidi kukujuza. Tunahakikisha kwamba kila tukio tunakufahamisha ili ufanye maamuzi ambayo ni bora katika kuendesha maisha yako ya kila siku. Na tumeona kwamba katika kaunti ya Meru kulitokea uporaji asubuhi. Mwandishi wetu atakuwa anatupa mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Na Kisii, taarifa ambazo pia tumezipata kwamba watu watatu wamefumwa mishale na maafisa usalama wanaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini ni akina nani walitekeleza kitendo hicho, kunradhi, ili tuzidi kukufahamisha mengi zaidi. Wageni wangu, tumeona matukio na vile vile matokeo kutoka maeneo mbalimbali. Hali ni ya hofu kweli kweli. Nianze nawe Padri Nicholas, tumeona matukio mbalimbali ambayo yanazidi kujitokeza. Ni saa 8 inaingia. Hali ndo hiyo, mtazamo wako ni upi na tufanye kipi? Wito wako ni upi kwa Wakenya?
Tunapopata habari hizi kutoka maeneo tofauti za kaunti, hasa vijana wengi wamejitokeza, na pia kwa njia moja inaonyesha sio tu vijana, kwa sababu tunapata baadhi ya wazee na unajua wengine wanaosikia wengine wakisema nimetoka kwa sababu ni vijana wangu, nisimame nao wakati huu, kwa sababu pia na wazee wanaamini wanachotafuta vijana sio tu yao, lakini ni ya wote kwa jumla.
Ndio.
Nadhani ni somo na funzo kubwa kwa serikali kuangalia kwamba sio wachache ati maeneo mengine ni kuzuri, sio wachache, na unasikia kila mmoja anatoa sauti yake, anahimiza hii lifanyike, hii litendeke. Na kwa sababu ninaamini pia wanaangalia na wanasikia sauti za Wakenya kutoka popote, rais na viongozi wenzake ambao wanashikilia nchi. Ni wakati wa kujiuliza maswali makubwa sana wao wenyewe.
Ndio.
Ni wakati wa kuingia na kuona tumekosea wapi, kwa sababu kama sio makosa haingekuwa namna hii. Kwa hivyo hii inadhihirisha kwamba kweli kuna shida na kuna makosa ambayo wanataka kurekebishwa. Na tumeshinda tukizungumzia ni katiba yenyewe ambayo ndio ndawa yetu. Kama kweli wangeshika katiba vile ilivyo na walisome, hata polisi wenyewe, ina maana kwamba kuna vipengele vya katiba ambao hawaelewi, ambao wanafaa kutekeleza. Sasa kama wanajisomea, wanaelewa, kuna baadhi ya mambo ambayo